Game imekuwa sasa hivi kuna vijana wengi ambao wanafanya vizuri. Nataka unipe vijana watatu tu ambao wewe unawapa sikio lako na unawa jamani noma sana.
Diamond, Mbosso, Beka.
Kwa nini hao jamaa?
Diamond napenda akili yake. Napenda ambavyo anaofanya muziki mgumu kuwa mwepesi sana na muziki mwepesi kuwa mgumu sana. Sijui kama unaweza kunielewa hapo. Ni kwamba zamani tulikuwa tunaweza kuandika nyimbo kwa muda wa wiki mpaka mbili. Unaandika wimbo mmoja au hata mwezi. Unaandika tu wimbo mmoja, unafuta, unaangalia, unaandika tena, hivyo unafuta, unaandika, unafuta, unaandika. Lakini Diamond alivyokuja akafanya muziki uonekane kama inawezekana kuuandika kwa mara moja tu. Unaenda studio unasikia vibe ya muziki, si ndio? Ndo ile generation ya kina Ngwea ile, si ndio? Kwa sababu akina Ngwea wale, akina Dully ndio wamezaa hizi akina nani, akina Diamond hizo, sio? Lakini Diamond amefanya kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo zaidi Diamond napenda akili yake ambavyo ameweza kufanya hivyo, lakini pia namna ambavyo amefight katika hii jamii kuhakikisha kwamba inawezekana watu kutoka sifuri kwenda kuwa kule aliko leo, unajua? Kwa sababu the guy ni inspiration kubwa sana kwa vijana kwamba inawezekana from hero to zero. Mbosso napenda uandishi wake sana na uimbaji pia. Ni mtu ambaye akishambulia melody anaishambulia 100%, yani haachi chochote, yani ukisikia unasikia kabisa ni mtu ambaye amekaa kwenye key sawa sawa. Beka sauti yake ni ya kipekee sana. Yeah.
Na sasa hivi kuna watu ambao wanajiuliza, jamaa wanamiss sana sauti yako, jamaa yuko wapi? Kwa labda uwaambie kwa faida ya mtazamaji sasa hivi unajishughulisha na issue gani?
Mimi bwana sasa hivi ni muuza chips. Na ni muuza chips, niko zangu Morogoro, nafanya music lakini pia wakati huo huo nafanya na biashara nyingine, na yes, nafanya biashara ya chipsi. Nahudumia sehemu nyingi, nafanya free delivery katika maeneo tofauti tofauti. Hivyo ni sehemu ambayo nilikuwa natamani kufanya one day kama yani tofauti na muziki, nilikuwa napenda kufanya biashara. Na moja ya biashara ambayo nilikuwa napenda ni swala zima la huduma. Kwa sababu mimi kwenye chakula au kwenye tourism au wherever, mimi nachukulia kama ni sehemu ambayo service iko kwa asilimia 100. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye very hospitable. Kwa hiyo napenda kuwa serve watu, kuwahudumia watu. Hivyo.
So far mipango yako sasa kwenye game na vitu kama hivyo, hujasikika muda mrefu, tutarajie nini?
Nashukuru tu kwamba watu wanaendelea kupambana kurudisha albums kwenye nani, kwenye mzunguko. Japo ni katika mitindo tofauti, kwa sababu siku hizi watu yani ni tofauti na zamani ambapo unatengeneza album unatakiwa ipeleke kwa Muhindi. Mamu ndo afanye usambazaji kwa ajili ya nani, kwa ajili ya kuwafikishia watu. Lakini siku hizi kuna njia tofauti ya kufikisha. Kwa hiyo yes, naendelea kusoma game, naendelea kutazama huku nafanya, lakini nyimbo zangu zipo nazitazama mwenyewe kila siku, nazifanyia re-editing na kila kitu. Naamini kwamba there is one day soko litakaa vizuri zaidi na nitafanya kama zawadi kwa watu. Nitaangalia namna nzuri zaidi ya kufanya, lakini yes, nitafanya kwa sababu hichi ni kitu ambacho kipo ndani yangu, siwezi kuacha na sijasahau.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.